It is another year, another season, another milestone. And it's the fourth edition of the Des Moines African Youth Festival Awards. We cannot wait to present to you our 2023 nominees on Wednesday, February 1st, 2023.
Yo, karibu ndani ya channel yako pendwa ya Mkali Talk Show, sehemu pekee unakoendelea kupata habari, updates, manyuzi na mambo mengine kibao kutoka USA to the world wide. Waandaaji wa maawadi zinazoendelea kumpambania mtu mweusi asipoteze talenti yake ndani ya Marekani, hususan kwenye African community. Hawa waandaaji wanakuwa wakidili sana na watu kutoka East Africa pamoja na Central Africa ili kuhakikisha talenti zao hazipotei. Wanaitwa Dafesta. Usiku wa kuamkia leo, I mean jana kuamkia leo, walikuwa live kwenye ukurasa wao wa Instagram wa Dafesta, wakiwa wanaelezea kuwa mwaka huu wamejipanga vizuri na wakiwa wanaelezea kategori au wakionyesha baadhi ya watu ambao tayari wamechukua fomu zao na kuzijaza na wakiwa wanagombania katika kategori tofauti tofauti zikiwemo kama kategori wanamziki wa kwaya, wanamziki wa kidunia, wana hip hop, wana mitindo, wachoraji na watu wengine wenye talenti tofauti tofauti. Dafesta kama Dafesta ni kirefu cha Des Moines African Youth Festival Awards. Ni watu ambao wamekuwa wakijikita ndani ya game sasa wana miaka miwili, na huku wakiendelea kuzipambania ndoto za kijana wa Afrika anayeishi hapa USA zisipotee katika mziki, katika uchoraji, katika umodo na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. So Dafesta wameannounce kwamba jana ambayo ilikuwa ni tarehe 1 Februari wameanza kuchukua zile fomu na kutangaza wanaowania sehemu tofauti tofauti au vipengele tofauti tofauti. Haujachelewa kwa wewe yeyote ambaye unaishi USA, Canada, Australia, ambaye unafikiria kwamba una talenti ya kuchukua awadi za Dafesta, una uwezo wa kuwa DM ndani ya Instagram, alafu wana njia yao, wanaweza kakuagizia hiyo linki kwa njia ya WhatsApp au njia yoyote ile, ikiwemo email pia au namba ya simu direct, ili wewe pia uweze kujaza fomu hiyo ya kujitetea. Tunamaanisha kwamba unajieleza mwenyewe wewe ni nani, unafanya nini na unatoa majina yako ya mitandao yako, I mean platform zako za social media, ili wapitie pitie na waangalie watakuweka katika kipengele gani. Mwaka jana kulikuwa kuna malalamiko kuwa Dafesta ni watu ambao huwa wanawatafuta watu, huwa wanafanya upendeleo, mara ho kuna hili na lile. Lakini jana wameannounce kwamba kwa mtu yoyote anahitaji kushiriki katika mashindano hayo ya festival yao ili kujichukulia awadi katika kipengele chochote utakachoshindanishwa na uweze kupata nafasi na muda mrefu wa kuwatumia ndugu jamaa na marafiki kukupigia kura kutokana na kipengele ulichopangiliwa. Ili kuchukua awadi za Dafesta unahitaji tu kujaza form zao ambazo zinapatikana kwa bure kabisa. Wa DMIG, yani Instagram, nenda andika Dafesta alafu waandikie pale, bana, mimi ni msanii nafanya 1 2 3, social media platform zangu ni hizi hapa, au sio? Una lipi la kuzungumza? Dondoka kwenye comment hapo, zungumza nasi kwa njia ya comment. Ili kuendelea kupata full update, habari na vituko na mambo mengine kibao kutoka USA to the world wide, usisahau kusubscribe, like and comment. Utakuwa umetisha zaidi zaidi na zaidi tena. On mic nilikuwa mtu mzima Mkali John. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense na mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata. See you guys next time.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.